Naitwa Richard Odemo. Mimi ni mtoto, mimi ni baba ya Joseph Achinga. Nilitoka asubuhi mapema nikaenda kutafuta mtoto, alilala nje na niliwachana na yeye jioni saa 12. Mimi kungojea mpaka saa 6 sikumuona, nikijaribu kupiga simu kapata simu ni mteja. Alafu nimelala tu ikiwa na wasiwasi. Ikifika saa 12 asubuhi na nikaamuka nikaondoka, nikasema acha nijaribu niende paka police station ya Luanda niende niulizie. Kabla sijaingia kwa polisi nikapata wamama wengine hapo, nikasikia kama wanaongea kuna watu wameuliwa huko Mruhoro wawili na mwingine huko msikiti. Na mimi nikawaambia hata wangu walilala nje. Sasa nilikuwa nikuja hapa kwa polisi kumuona. Sasa nikapita tu express mpaka huko msikiti huko, nikapata wa msikiti, nikamwangalia nikaona sio wangu. Tena nikapiga batani tena nikaenda nikapitia hapo Itumbu Primary. Kabla sijafika kwa lami ya Mruhoro, nikauliza mama mmoja hapo, akaniambia watu wa Mruhoro, wale wa Mruhoro wameshachukuliwa, wameshaenda. Kweli nimerudi, nimejaribu mpaka nikafika, tukaenda mpaka Coptic, tukapata hao hawakupeleka Coptic. Tena tukapituka mpaka Mbale. Kweli tumepata kijana kweli akiwa Mbale amelala. Sasa ni hayo ndio maneno nilikuwa nayo kuhusu huyo mtoto wangu. Nilipata mwili yake iko na majeraha kwa vidole, kwa kichwa. Alafu mimi ningependa hawa watu wenye wale watu wenye kufanya hiyo kitendo watafutwe wapatikane. Nafikiri ni hayo tu ndio mimi niko nayo, sioni ya kusema tena ingine la kusema. Kwa majeraha ya visu.
Jina yangu naitwa Joyce Anyango Odemo, natoka sehemu za Ramula, nimeishi Bisubi Eluchio. Hapa ndio boma yangu. Sasa huyu Achinga ambao ameaga hii dunia ndio tegemeo langu. Akitoka nikimwambia anarudi na kitu, na mimi pia nikitoka anajua nitarudi na kitu, tunaweka pamoja. Na yeye ndiye anani saa 4 kamili akitoka asubuhi saa 4 amerudi. Ameniambia bado kujitayarisha, nikamwambia bado niko kwa shamba. Anakuja saa 7 kukula lunch. Ananiambia bado kujitayarisha, nikamwambia nimetayarisha. Kama bado namwambia nitakupigia simu. Nikipiga simu kama niko hata kwa njia, ananiambia ninakukujia, ananipeleka. Sasa yeye ndio tegemeo yangu. Ananitoanga hapa tena ananipelekanga Luanda, ananirudisanga. Sasa jana nilikuwa na yeye dakika ya mwisho hapa kitu saa 9 tukielekea saa 10. Kumuona nilimuona saa 2 ya usiku, nikamwambia turudi nyumbani. Akaniambia naenda kuweka mafuta narudi. Akanipea 150 niende ninunue maziwa. Kamwambia vitu yote nimeshanunua, ni maziwa peke yake. Akanipea 50 akaenda kwa petroli. Kukaa pale aliniwachia, nikamngoja kuanzia saa 3 mpaka saa 4:30. Nikatoka hapo nikaenda kwa mawe, nikaona ai, huyu mtu sasa saa ingine akuji. Ndio nikaenda kulala kwa mawe. Kufika asubuhi ndio nikasikia kuna watoto wengine kuanzia miaka 20 wameuliwa. Ni watoto ambao bado watoto. Huyo mtu alisema wako na miaka 20 kurudi nyuma. Ni miaka 18, miaka 20, au watoto ndio wameuliwa. Ni watoto wawili wako Mruhoro na mmoja Ako Itumbu. Sasa ndio nikaelekea huko, nikapata polisi imesaa beba imepeleka Emwaya. Tukakimbia mpaka Coptic, tukapata sio watu ule ambao tumeonyeshewa sio wetu. Ndio nikarudi Luanda. Hivyo ndio ilikuwa. Kukatwa, wale ambao walifika kwa yeye wamesema amekatwa kichwa na soka. Kichwa amekatwa. Sasa mahali pengine baba yake ndiye alienda kutambua vile aliumizwa. Hajarudi. Mbale. Amepelekwa kwa mochari ya Mbale. Tu kama wanawezi kunihurumia wanisaidie. Kwa sababu nikiona kwa hii boma tuko tu hivi. Hata kama atawachwa huko pengine ataosa. Kwa sababu amesaumia, amesaa kufa, mwili imesaa toka damu, ako baridi. Sasa ni kuharibika ni haraka. Sasa nataka tu usaidizi. Hii boma yangu nimetendea, sina watoto wakubwa. Yeye ndiye anafuata mkubwa ambao nimesaliwa 98. Na huyo pia bado anasoma. Yeye alimaliza form 4, akasema kukaa hapa nyumbani hajawezi, hawezi, aanjie kwa pikipiki. Ndio akaanjia kwa pikipiki. Sasa ndio kuacha dunia. Na sina lolote ya kutoa hata hapa nyumbani. Sasa sikia. Alafu nikamwambia.
Ulisikia nini?
Nilisikia kama mwingine anasema achinga toke kwa ile stage, kama bado ako kwa ile stage ataumia. Hiyo stage ya Viranyi. Nikamwambia hata baba yake alimwambia toka kwa hiyo stage ya Viranyi enda kwa stage ya Luanda. Hii ya Viranyi watu wa Luanda hataki. Akasema nimesikia. Yeye pia akasema hiyo ni chuki tu ya wao, wanaona tumejenga stage mpya. Na stage yao hiyo ilikuwa imefuruta watu wengi, hata wamama iko kwa hiyo stage. Na mtoto wangu huyu ndiye alikuwa karani, ndiye alikuwa mtu wa kupeleka pesa kwa bank.
Mi naweza sema hii ni mshtuko kubwa. Tumeshtuka kwa niaba ya boma hii na hata ni jirani yangu hapa chini, na naomba serikali mtusaidie watoto wetu kuuliwa kinyama hivi. Wamama tunasikia uchungu sana. Tafadhali kama mnaweza kutusaidia serikali, mtusaidie, hatujui vile tuweza fanya. Ni hivyo tu, hata nikienda kwa mengi hata sioni.
Kwa majina niitwe David Mkuna, nikiwa chairman wa Wasafi Classic Stage. Na huyu mwenye amejeruhiwa ni memba wangu na ni sekretari wangu wa stage. Kitu najaribu tu kusema ni kitu moja, wakora wamejaa, na kama wanataka kufanya kitu ni heri wachukue pikipiki watuachie uhai, kwa sababu wakishachukua pikipiki tena wakumalize na kuanga sasa umemalizwa kabisa, sababu tunategemewa kila mahali, tuko na familia. So ningeomba tu tena serikali yetu itusaidie, sababu kitu kama hiyo ikifanyika ni kama serikali yetu imelala, na tungeomba serikali itusaidie tu. Kuwa kwa stage ni secretary, kila kitu ya chama yeye ndio ako nayo, na upande wa kutishiwa sijawahi sikia, sijawahi sikia ametishiwa. Huyo kijana ni kijana mzuri sana, hakoseangi mtu.
Tungependa tu mtu kuanzia mtu mwenye amerejesti afanye bodaboda, kwa sababu vijana wameingia kwa hii barabara hawajarejesti, hao ndio wanafanya hii mambo inakuwa hivi. Hiyo tu.